Yaani nimekwambia Aviator hakuna mahali unaweza enda kucomplain. Afadhali hiyo pesa yako ikuliwe na mwizi.
Na beshte yako ama mwizi.
Eh bana, unaweza enda uripoti na siku moja apatikane.
Eh. Mm.
Niliamka saa 8 ndio ujue ile spirit ni mbaya. Kuna duka ingine inakuanga 24, nikaenda nikaweka 10,000 za mwenyewe
Kai.
bana, ni kama kutoka wapi 100 meter kwa duka hiyo 100 meter venye nimewekewa hiyo pesa, si niliweka tu kwa account, niende nikicheza kidogo kidogo, kufika kwa nyumba siku hata na shilingi.
Eh. Eh. Kai.
Ai. Ah, nikaona hii nayo, ah, hii imekuwa critical
Kai.
hapa sasa.
Yani kutembea kutoka kwa duka mpaka kwa keja 10K nayo una.
Eh,
Kai.
hii nikasema hii imekuwa critical na Aviator inakuranga hadi shilingi ukuangi na hata shilingi kwa kama unafulizanga unakuanga na fuliza always, na kama yani ukuangi na hata shilingi inakuranga hata 10 bob, unaweka 10 bob na inakula, haina adabu, inakula hadi 10 bob. Hey, nikasema sasa
Sikia, sikia unaekelea 10 bob, so itakosaje kukula 10 bob?
yani haina hata adabu. Nikasema sasa mimi nimerogwa, na juu nimerogwa
Eh. Eh.
nimejiingiza sana kwa 11,000 ya boss na nililipwa last week, so hakuna venye naweza mconvince.
Yeah. Mm.
Sister yangu tu mwenye anaweza nisaidia ni huyo, niko na deni yake, sijalipa hata ile pesa tuliagana, anadaiwa.
Mm. Mhm.
Na ujue ile kitu ni shetani, venye tu nimekuliwa hizi hivi, nikifikiria tu venye nitarecover hiyo pesa, sister yangu akanipigia akaniambia, haki wamama wanaitisha pesa, ile pesa nilichukua kwa chama na juu nakuamini tu, nilichukua tu juu wewe ni damu yangu, tuma hata kama ni 2000 niende ni wanyamazi.
Mm. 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 Niwanyamazishe.
He, namwambia sawa, nitakuwekea, nitakuwekea. Si inabidi nizime simu
Kai.
ile ile. Afadhali kupigana na addiction ya pombe ama ya sigara.